Sasa nikuletee chochote hapa ili uweze kukupoza kwanza kama
Eh. Sema kwenye chochote sio kaniletea fimbo maana yenyewe ni chochote. Sio kaniletea maji ya moto maana yenyewe ni chochote.
hamna shemeji.
Ah, haya sawa, nafurahi sana. Sasa mbona ananikarimu sana? Au ni date na dada mtu. Mbona dada mtu anaonekana sasa ndio mwenye mapenzi ya kaka. Ah,
Tupate walau hata kajuisi.
kwa kweli. Unasema unipe juisi na umeleta maji. Kwa maji ni juisi au juisi ndio maji.
Maji huwa mimi napasha nayatolea kwanza wale wadudu. Unajua kuna maji mengine unakuta wana wadudu kwa ndani.
Eh.
Kwa hiyo mimi huwa nayatumia kuyapasha yanakaa fresh. Si unasikia hata ladha.
Okay, anyway. Okay, anyway, huyo mdogo wako mwenyewe ndio yupo wapi?
Naona anakuja. Anakuja tukute tu tunazungumza shemu. Au unaogopa nini?
Sema familia wote wazuri.
Yaani kwa kweli ya shemu naye.
Yaani familia yenu watu wazuri wengi sana.
Shemu.
Eh?
Bahati nzuri hapa naye kaja. Mdogo wangu bora. Njoo. Mungu alhamdulillah. Anse. Njoo basi, njoo nikwambie. Mbona tunyali nyali vipi wewe?
Bwana dada mimi
Hizo ndo dharau ambazo nakukatazaga.
sema haraka haraka bwana, kwanza mimi na njaa.
Hebu jifunge kwanza.
Dada we naye.
Jifunge vizuri. Wewe naye mdogo wangu jinsi kwanza ulivyovaa. Hebu chukua nguo kwanza ujifunge.
Dada we naye bwana, hebu niache bwana, mimi nimejichokea zangu mimi.
Chukua nguo hii hapa.
Naye dada bwana.
Chukua na wako hapo kando, kae kana mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani bwana dada na wewe?
Huoni amekuja yule mchumba kwa kwambia. Sheni. Huyu ndio yule sasa mdogo.
Hebu tuende taratibu. Huyo mdogo wako mwenyewe yupo wapi? Mbona simuoni?
Ndio huyu hapa.
Mm. Eh.
Sasa nakudanganya si huyu hapa amefika.
Sasa hebu nishikie soda yako, eti soda maji yako leo nipo. Sasa wakati unaenda kwamba una mdogo wako, kumbe ulikuwa unamaanisha huyu.
Kuliko tena sheni, kuna nini?
Ah. Eh.
Siwaelewi unajua.
Eh.
Wewe unafanya hivyo?
Dada naye jamani.
Yaani unasikia mtu ile taratibu.
Unajua kuna vitu wako unafanya mpaka huwa sielewi.
Unasikia? Unasikia?
Shemu nini?
Unasikia Shem? Sawa.
Sasa wewe nilikuambia na mdogo wangu. Na mdogo wangu huyu hapa na yeye simuelewi.
Sawa tunaenda taratibu.
Kuliko ni kwanza
Sema haujui mengi, Shem. Samaki ana mengi ya kuzungumza, maji anamzidia. Huyu kumbe waga ni ndugu yako huyu.
huyu mdogo wangu akunifuata.
Yaani hapo naweza nikaweka bomu ndani Shem kama hujui.
Kwa nini? Kuna nini?
Ah, hamna shida, hamna shida, lakini wewe hujui tu.
Hebu niambie ukweli, niambie.
Wewe naye uende kwenu usiondoke.
Ah, unasikia?
Wewe dada leo utakuja lete vibaka, vibaka
Wewe kuna nini? Wewe naomba uniambie.
Unasikia Shem?
hawa.
Uniambie connection ya kaka na huyu.
Unasikia Shem? Shem unasikia? Shem unasikia?
Nataka uniambie. Nataka uniambie. Shem, shemeji naomba utulie, shemeji.
Eh, nimetishia huku ule muda.
Shem, umeamua kufanya hivyo?
Kwenda bwana.
Wewe naomba ubaki na mimi na mazungumzo na wewe.
Dada bwana dada.
Huyu kaka alinipa 10,000 siku ile, alinunua mahindi.
Sasa ndio huyu.
Akaleta. I say.
Dada wewe naye bwana. Sasa ndio huyu kibaka kabisa.
Hebu niambie kwanza ulikotoka. Ulikuwa wapi?
Bwana dada lazima kila kitu kijue. Nilikuwa kwenye issue zangu huko nashangaa tu naleta vibaka vibaka tu ndani. Majitu tuko majitu.
Huyu kaka sio kibaka. Sawa? Huyu kaka ana kazi zake. Mimi namfahamu mpaka ndugu zake. Nawajua.
Wewe ulimuonea wapi?
Nawajua. Huyu kaka kwanza ndugu zake nawafahamu. Ana kaka yake humu mjini namfahamu. Katika pitapita zangu kazi zangu nawajua, ni watu wapole tena wanafanya kazi.
Mjui kaka ni kibaka.
Nilikutania wapi? Wewe umekuja juzi, huna hata mwezi mjini hapa.
Ah.
Niambie vizuri, naomba uniambie vizuri mdogo wangu. Tuongee vizuri. Huyu kaka amekuja hapa nikusubiria muda mrefu. Naomba niambie vizuri kwa utaratibu. Unajua ni mdogo wangu, tuzungumze tu. Wewe ni mwanamke kama mimi, mdogo wangu, unapokutafutia mwanaume, nakutafutia mji, ukautulie. Sawa? Usiwe hivyo. Sipendi mimi unavyoshinda unarandaranda mara huko huko. Mwisho utajitumbukiza kwenye kudanga. Na hii dunia ishaisha, kuna gono, kuna nini? Utajikuta unaugua hayo maradhi mdogo wangu. Hebu niambie vizuri.
Dada bwana mimi kaka namjua.
Niambie.
Mimi dada bwana mimi usinikasirikie, usije ukanirudisha nyumbani kijijini.
Ulifanyaje?
Mimi kaka ushatembea naye. Dada bwana mimi usije ukanipiga sana.
Ulishatembea naye kiaje?
Nilala naye. Siku moja ulikuwa upo kazi naye nyumbani.
Ukamleta mpaka ndani kwangu?
Sio kwako. Kuna geto la rafiki yangu huko.
Umeshapata na marafiki?
Ndio maana mimi hapa nilipo mimi ni mgonjwa dada, mimi na ugonjwa.
Una ugonjwa gani?
Usinipige bwana. Ile siku mimi dada, ile siku naenda kutafuta kazi.
Chambua chambua ninayopitia, vumbi la maisha linanipigia, lakini moyo haukatiki, bado nasimama hata upepo.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Samahani.
Karibu.
Naweza kuingia ndani?
Karibu.
Asante. Samahani dada, nilikuwa namuuliza meneja, naweza kumpata?
Meneja yupo, ngoja nikamuite.
Ah, basi dada nashukuru.
Haya.
Chambua chambua ninayopitia,
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Kwema.
Kwema.
Karibu kaka.
Hapa.
Karibu nikusikilize. Nikusaidie nini?
Ah, samahani, mimi nilikuwa natafuta kazi.
Tafuta kazi.
Kazi yani kazi ya usafi, najua kabisa kusugua, kuoshaosha vigae hivi vinavyo ving'ae. Naweza kupokea wahudumu, nilikuwa naomba kazi. Mimi yani naweza kufanya kazi zote, kutandika vitanda vizuri, kusugua sugua hivi videki. Yani naona nasugua hapa natakata ni panang'aa. Yani na wahudumu nawapokea vizuri wateja, yani wateja. Nilikuwa naomba kazi.
Ushawahi kufanya sehemu yoyote?
Yaani sehemu nyingi, unamwona Diamond nimemfanyia kazi mimi. Hamisa Mobetto nimemfanyia kazi. Nani yule? Mange Kimambi unamjua? Yule mwenye mpira hivi yule nimemfanyia kazi mimi. Yaani afu mwenyewe kama vile sija kufanya kazi kweli.
God have mercy upon us.
Kwani mwenyeji wapi?
Nimepata kazi? Ah. Mimi ni mtu wa nani, Manzese ya Dar lakini sio ya kambi. Hapa tu nimekuja jana tu, nimekuja na ndege tu, nimefika jioni. Sema kule nilipokuwa nafanya kazi nimeachishwa kazi.
Sawa, andika namba yangu ya simu, utanitafuta baadaye.
Nikupe nini? Nikusabu bosi? Hapana, nakusabu bosi ni maneno.
chambua chambua ninayopitia, vumbi la maisha linanipigia, lakini moyo haukatiki, bado nasimama, hata upepo wa dhoruba huwezi kunivunja. Mungu anajua, ndiye nguzo yangu, na baraka zake ndizo taa yangu. Nizidi kupambana, maisha niwe jasiri, naweza, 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 hata ikionekana siri. Nizidi kupambana, naweza kwa kweli, hata
Hello?
Halo.
Mambo?
Poa, shikamoo.
Ah, uko poa?
Niko poa.
Uko wapi sasa hivi?
Hapa niko mazingira ya nyumbani.
Ah, okay. Sawa, sasa
Ndio bosi, nakusikia.
nahitaji kukusaidia na
Nimepata kazi kaka?
nisikilize kwanza. Lengo langu mimi ni kukusaidia. Sisi tuna ofisi nyingi sana hapa mjini.
Kweli?
Sasa hapa ambapo umeleta CV zako hapa nafasi hamna, lakini unaonekana ni mchapakazi sana.
Yaani mimi nafanya kazi bosi, nipe kazi uone. Yaani nafanya kazi.
Ndio maana nimekutafuta. Kuna kitu mimi nahitaji kukusaidia. Kuna ofisi yetu nyingine nadhani itakuweka kwenye nafasi nzuri sana ukiachana na hiyo nafasi sijui ya kusafisha uendane na huko bwana.
Ndio. Kweli, jamani nashukuru Mungu akubariki sana. Yaani wewe.
Sawa, sijajua kesho kama utakuwa na nafasi kwenye mida ya saa 8 saa 9 hivi. Elekeze.
Yaani kaka mimi nina muda, yani hapa sina kazi yoyote, yani kuanzia sasa hivi, yani hata kesho, yani sitasinzia nasubiria hiyo simu.
Basi sawa, jiweke poa, nadhani kesho asubuhi nitakutafuta ili nikupe ratiba yangu. Ikifika mida ya saa 8 pia nitakukumbusha, na kama hutakuwa na nauli nitagharamika kwa ajili yako.
Yaani mimi hata kukimbia nitakimbia, yani hata usiwaze. Yaani mimi nakimbiaga. Ila asubuhi kesho nakusubiri saa 2 saa 1.
Nitakupigia, usiwe na wasiwasi.
Utanipigia? Nichaji simu ikae na chaji.
Fanya hivyo.
Asante sana. Asante.
Salama. Karibu.
Sawa.
Chambua chambua ninayopitia, vumbi la maisha linanipigia, lakini
Karibu.
Nyumba kubwa. Hii ni nyumba ni kazi jamani.
hata upepo wa dhoruba huwezi kunivunja.
Njoo.
Haya.
Usikae hapo, nifuate.
Huko ofisini?
Wasiwasi sana.
Hamna bosi, wapi? Si umenitia kazi, naanzia wapi kufanya kazi?
Relax. Kuelewesha kila kitu. Sawa.
Sawa.
Chambua chambua ninayopitia,
Kuna mazungumzo ambayo nahitaji tuzungumze kwanza kabla sijakuonyesha mazingira ya kazi.
Sasa bana bosi, mazingira gani ya kazi? Naona kitanda na naona na mimi bana, nifungulie mlango niondoke.
Unakuwa na wasiwasi, uniamini?
Hamna, unajua sisi ni nini ile wanasemaga betri chanya na chanya, chanya na chanya, chanya na hasi.
Okay, nisikilize kwanza, nisikilize. Nahitaji utulivu wako sana. Unajua hivi vitu bwana waga vina protocol zake.
Bana mimi sitaki, mimi nimeletwa na kazi.
Nisikilize basi.
Mimi sitaki. Mimi nataka kwenda nyumbani sasa.
Sogea nikwambie kitu.
Sitaki, niachie.
Sogea bana.
Sitaki, niachie mimi.
Unaogopa nini?
Niache, mimi sitaki. Niachie niende nyumbani. Mungu sitaki mimi jamani.
Sogea bwana.
Unaniumiza bwana, mimi niachie.
ndugu zangu hawapendi, lakini najua.
Ndio ilivyokuwa hivyo dada.
Kwa hiyo ukawa unaumwa.
Ukatembea naye huyu kaka. Kwa hiyo unamaanisha na yeye anaumwa?
Mimi aliniambiaga hivyo.
Alikwambiaga hivyo. Sasa unasikia mdogo wangu, usishtuke. Hayo yote mdogo wangu unaumwa. Wewe acha kuwa na wasiwasi, unasikia? Sasa hivi achana na hayo mambo, tuendeleze biashara. Kijijini sitakurudisha. Acha kuwa unatembea na wanaume kila unayemwona unatembea naye. Umesikia? Umenisikia vizuri mdogo wangu? Sawa? Uwe mpole. Hii kuzurura kila siku, yaani hili swala huwa linaniuma sana. Leo huko huku, kesho kule. Jamani, nashindwa hata kuelewa. Utulie. Unanielewa?